Kama Bwana alivyotupa neema tena siku ya leo ya Jumatano, tutakwenda kuangalia Biblia zetu na kujifunza mambo kadha wa kadha kwa neema ya Bwana. Lakini vile vile huwa tunakuwa na maombezi mahali hapa kila Jumatano kabla ya baada ibada, na Jumapili vile vile baada ya kulisikia neno utakutana na Yesu Kristo kipekee katika uponyaji usiotumia mafuta wala maji. Amen. Ni mgeni mara yako ya kwanza leo, ni mgonjwa, utakutana na muujiza wako leo bila shaka. Sema amen kubwa. Na wewe unanitazama kwa YouTube ama Facebook, utakutana na Yesu wako leo, muujiza wako leo bila maji wala mafuta. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, jitwike godoro lako uende. Sema amen kubwa. Baada ya hayo, tunazo shuhuda hapa kabla ya kusikia neno la Bwana. Tunao shuhuda. Hebu njoo mtumishi wa Mungu pale na mke wako. Njoo mbele hapa. Hawa watu wamekuwa wakiteseka sana katika maisha yao, na walikuwa wachungaji wa kanisa moja la kimwili huko bila kulitaja, na sasa hatimaye waliposikia habari za wakaenda kuhudumu huko vijijini. Ilikuwa wapi ile?
La Sumbawanga.
Sumbawanga huko. Sumbawanga wakawaroga. Ilikuweko wachawi, wakamchezea mama huyu, akawa karibu na kufa kabisa, kufa kabisa. Akawa anabanwa kifua, anatoa mifupa, kila kitoa kamasi natoka na mifupa, mifupa, mifupa kabisa kama unavyoijua. Akawa na hali mbaya ya upumuaji, kila analolifanya tumboni mifupa huku mifupa. Hali yake ikawa ngumu kweli, mpaka wakaamua kutoka kule Sumbawanga wakaja Dar es Salaam, bado hali ni ile ile. Hatimaye kufanya hadithi kuwa fupi, wakaja kwenye maombezi hapa baada ya kujua Kanani Bible Church, wakawa wamefika hapa, na sasa walikuwepo kwenye operation zote zinazoendelea hapa. Ni watumishi wazuri sana, wamebadilika kabisa, wanahitaji kwenda kumtumikia Mungu. Hivi tunangoja kipenga cha semina. Hawa ni miongoni mwa watu wanaenda kutumika mbele za Bwana. Hawa wamechaguliwa na Bwana, wataenda kuifanya kazi katika kituo kimojawapo huko baada ya semina ile. Lakini sasa wakawa kwenye operation kama tulivyosoma, kama ambavyo tunajifunza, ukijichovya kwenye maji kama Naamani, usijichovye mara, endelea tu kuweko. Mungu anafanya operation, endelea tu kuweko, usiwe na haraka ya kupona. Hata wewe unanisikia kwa YouTube, unataka upone tu pesi mapema. Kwa hiyo utafika mahali utamlazimisha Mungu. Hebu jaribu kuwaza, daktari yupo kwenye chumba cha operation, huku mteja ama tutumuite nani anagonga hodi kwenye emergency room. Vipi wewe mgonjwa wangu yukoje huko? Kila saa anagonga, yukoje huko? Nafikiri yule mtu atamtimua pale kwenye eneo husika. Ni kweli. Kama mama ameingia leba, wewe huku tulia. Kama mtu ameenda kwenye surgery, kwenye operation, wewe huku ufanye nini? Utulie kabisa mpaka daktari akitoka atakupa taarifa. Lakini huku unahangaika, unahangaika, unahangaika. Kwa hiyo wakati ukija kwenye maombezi, Mungu akiingia reba, akiingia kwenye chumba cha operation, wewe huku ufanye nini? Wewe mgonjwa tulia tu, msubiri Bwana kufanyia operation. Msubiri Bwana kukarabati. Msubiri Bwana kutengeneze. Na ndicho kilichofanyika kwa dada hapa. Baada ya kuwekwa hapa kwa maombezi, Yale yote yalikuwa magumu, mwisho kabisa yakatoweka, hata ule mfupa wa mwisho. Vilitoka vitu kwenye pua yake, vikatoka vitu na mifupa ikatoka kwenye pua yake, na kile kitu ishika tumboni kikatoweka. Alilala siku moja kwenye maombi hapa, akaharisha huko, vyote vikapotea. Sasa anarudi hapa kumshukuru Mungu kwamba Yesu amemfanyia muujiza bila maji wala sabuni katika jina la Yesu. Hebu zungumza, labda baba anza kwa ufupi, kwa sababu muda wetu sio rafiki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nambariki sana Bwana Yesu ambaye yuko pamoja nasi tangu tulipofika mahali hapa. Hizi ndizo kazi ambazo zimekuwa zikifanyika. Hakika neno la Mungu ni kweli siku zote, halitapinda. Tumeendelea kupokea uponyaji kila kukicha. Ni leo tu nimeona muujiza wa pekee. Mungu ameendelea kufanya miujiza. Kuna vitu ambavyo vimetoka ndani yake, vitu vitatu. Kimoja kimeharibika wakati ninavikusanya, lakini viwili nimekuja navyo. Wala tukahitaji kuangalia kwa ushuhuda kamili, nitavionyesha.
Nivionyeshe kwanza vimetoka nini?
Sivijui na mimi kama ni vitu vya aina gani, lakini zaidi nimeona mfupa wa samaki
Unatoka kwenye pua.
umechomoka kwenye mdomo. Alikuwa anavuta kama kamasi hivi ili ateme, halafu kikachomoka.
Vilikuwa vinamsumbua kweli, vinamkaba kila siku siku. Uchawi huo, aina ya mifupa ya kutoka ufipa huko, vikikuchoma huko unalala hivyo. Wewe wa kamera sasa inabidi uonyeshe hapa ili watu wavione. Mifupa hii utafikiri ya samaki.
Ni mmoja mmoja ndio wa samaki.
Angalia, na vingine ni makorokoro mengine. Sijui kama unaweza kuonyesha vizuri hivi, ifanye hivi kidogo, betua kidogo ili huyu wa kamera naye aweze kuona. Ungekuwa na screen hapa isingekuwa shida, ungetazama hapo kama kule Karagwe ukionyesha hivi wewe uko unaangalia. Hapa inabidi ukodoe macho huko juu. Au tutapata projector huko siku zijazo, utakuwa utaona kwenye shuka kule kama utaweza kuona. Ngoja tuone Bwana anatuongozaje. Lakini hapa ni kwako wewe unayeangalia kwa YouTube, unaweza kutupata vizuri ukaona kile tunachozungumza sio hadithi. Mifupa hii iko ndani ya pua ya mtu. Ameteseka hivyo vitu vinachoma. Amekuwa mtu wa kutoa mifupa kwenye pua, mtu wa kutoa mifupa kwenye mdomo, mtu wa mifupa namna hiyo anapata shida, meno anaganda, alali. Lakini baada ya maombezi Mungu akaendelea kumfanyia operation. Hebu mama zungumza mwenyewe, hali imekuwaje sasa?
Hali yangu sasa hivi niko vizuri. Nilipoanza kuja hapa kwanza mwezi wa tatu, ulipofika hapa mtumishi wa Mungu, mtumishi mchungaji Robert askofu, ulipofika hapa ndipo waliponiambia wakasema unafika hapa. Na mimi nilikuwa nimefika, mwenzangu ndiye aliyetangulia huku Dar es Salaam akawa amemaliza miezi 4, na mimi nikaja mwezi wa 11, wa 12. Niliposikia unakuja, basi akawa ananileta hapa, unaniombea, unaniombea. Basi naendelea kufunguka. Nilikuwa silali, ikifika saa 7 usiku silali mpaka asubuhi. Nalala vinawasha tumboni mwili wote. Nakosa amani, silali, ninalala mchana. Nimeendelea hivyo hivyo, ninakuja hapa naombewa. Basi siku ile nikakupigia simu, nilikuwa vibaya usiku, akakupigia simu, wewe ukapiga ukasema unaumwa nini? Nikasema siko vizuri. Ukasema unaenda kwenye mkesha? Nikasema hapana, Ijumaa uende kwenye mkesha. Basi nikaja siku ya Ijumaa mara ya kwanza hapa kwenye mkesha. Basi nilipokuja hapa, watumishi wa Mungu wakaanza kuimba nyimbo, wakaanza sasa maombi, wakaomba, wakaniombea tena. Basi kuanzia hapo walipoondoka wengine nyumbani, sisi tukabaki hapa tumelala saa 8. Basi saa 8 hiyo nilianza kuhalisha mpaka nikaenda nyumbani. Nilienda nyumbani mpaka saa 10 nahalisha. Ndipo nilipoanza kufunguliwa hapo. Basi tumeendelea kuja hapa, tukaendelea, mimi nafungulia, napata usingizi mpaka sasa napata usingizi. Basi asubuhi ile wakawa nasema tuende mapema tuwahi ibada hii.
Hebu ngoja kidogo. Hebu kwanza makofi mbele za Bwana. Mtu huyu kama mmemsikia vizuri, baada ya maombezi tulikuwa na mkesha hapa usiku. Tangu aondoke ile saa 10, saa 8 amini, alfajiri saa 9, amnaarisha tu mpaka asubuhi. Uchafu wote unatoka, kila kitu, uchawi wote unapotea.
Anahalisha
Kumbe alitoka anaarisha akashinda.
na akashinda halisha ya.
Sikiliza maneno haya.
Na alishinda anafanya nini? Anaondoa kabisa takataka zote. Uchawi ukiwekwa kwako, unaweza ukahangaika, ukanywa maji, ukakanyaga mafuta, ukatumia dawa za waganga, yale mambo yakawa magumu sana kwako. Kwa ni mtu wa kulia, mtu wa kuugua tu. Hakuna majibu ya maswali yako. Majibu ya maswali yako anayo Yesu. Ukimkataa Yesu, utaendelea kuchemka tu. Utajitahidi kwa waganga wako, utaenda, utasikia leo kuna mchungaji amekuja hapo, utakimbia, kanyaga mafuta, kesho utasikia kuna unakula matunda, utazunguka dunia nzima, lakini hutapata majibu ya maswali yako mpaka utakapoamua kwamba sasa majibu ya maswali yangu anayo nani? Nitakaa na Yesu maisha yangu yote. Tendo lile la maamuzi yako ndio itakuwa mwanzo wa uponyaji wako. Amen. Sasa mama ameshinda na alisha, amelala hivyo, yuko huru kabisa. Endelea mama hapa.
Basi leo kasema mwenzangu tuende kwenye maombi mapema leo, upike mapema tuende. Basi nikawa napika pika. Basi nilipotaka kuandaa chakula, basi nikawa navuta hewa narudisha, nikasikia vinachomoka. Nikasema kuna kitu kimechomoka kama mwiba. Nikatema kwenye mkono nikamuonyesha, kakiweka hapo. Kingine tena kikatoka. Nikamuonyesha, akasema ngoja tuende tuvipeleke kule tuwashuhudie wengine. Na nimekuja kumwaibisha shetani, amenitesa sana katika huduma hii.
Haleluya.
Mimi simogopi mchawi wala nini. Nimepigwa sana, nilikuwa nimepigwa sana, nilikuwa silali, ikifika saa 10 wananipiga. Nimemaliza miaka 5 napigwa, silali mpaka nazimia.
Unapigwa na nani huyo?
Na wachawi wakifipa kule.
Wanakupiga fimbo?
Au chawi.
Ndio, wanakupiga vipi sasa? Wanakuroga?
Wananiroga.
Sawa sawa.
Basi kwa kweli namshukuru Mungu kumleta mtumishi wetu hapa Mchungaji Robert Askofu hapa Kunduchi na wengine. Ukiona umeponywa, ukiona wewe unaumwa, kimbilia hapa. Hapa ndipo kuna hospitali hapa. Nililazwa lakini hakuona mifupa hiyo, haukuiona. Nilikuwa nimevimba, nilivimba sana. Ni sura yangu ikaenda, meno hapa ya hivi ilikuwa vinabana meno, yani nakuwa hoi. Lakini Mungu atanirudishia sura yangu. Na shetani leo niko namwaibisha, nikome kuanzia leo. Mtumishi wa Mungu azidi kumuinua katika huduma hii, na watu wanaonisikia wote waende kujua hapa kuna daktari wa Mungu aliyemweka hapa, waende kukimbilia hapa, waende kuponywa. Nimepigwa sana katika huduma, katika huduma. Naomba Mungu aende kumsimamisha mtumishi wa Mungu aliyeenda kuniombea. Sasa hivi mnaniona nabadilika sura. Nilikuwa vibaya.
Ulikuwa umevimba.
Mungu. Nilikuwa navimba humu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa
Saizi unaona unafunguka, hata sura yako inarudi.
nilikuwa ikifika jioni siri tumbo linawaka siri usiku. Kwa sasa nakula vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu. Aende kuwainua watumishi wa Mungu, muende kusimama, muende kuwaombea watumishi wa Mungu wanaotubeba, wametubeba, wametukingia vifua kwa ajili yetu. Naomba Baba Mungu akuinue katika kazi yako, aende kukuonyesha maono yote. Tembea sehemu yoyote tupotokea Kigoma huko Mpanda huko kote, utandaze makanisa yako, watu waende kufunguliwa kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kwa hayo, na Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah. Asante sana. Weka mikono yenu juu. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, asante kwa uzima juu ya watumishi hawa, unawakarabati na kuwajenga ili waende wakutumikie. Shetani amkome, aikome familia hii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anayekulani kuanzia leo alaaniwe. Anayekubariki, baraka za Bwana zikae kwako, malaika mlinzi akae na nyumba yako, wapige wachawi kama unavyopiga mtoto katika jina la Yesu. Unapolitaja jina la Yesu wa Nazareti, walioko kulia waanguke, walioko kushoto waanguke, walioko nyuma waanguke, walioko mbele wakanyage katika jina la Yesu. Amen. Asante, tunaweza kuketi. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Watu wanapokea uzima sio hao tu, nchi za nje, Amerika, Europe, huko sehemu zingine za Arabuni, tumesikia shuhuda hizi mbalimbali, watu wakiponywa tu kwa jina la Yesu. Leo tena tunao ushuhuda mwingine tena kutoka Kentucky, state moja ya Amerika.
Naye tumsikie vile vile sambamba na huyo. Uko tayari kusikia?
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Hamjambo kanisa la Bwana. Mimi naitwa Isa, ni mme wa Riziki. Napenda kutoa ushuhuda kulingana na matatizo ya mwenzangu alionayo ambaye ni Riziki. Tumeoana toka mwaka 2019, ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 7. Mke wangu ana tatizo ambalo limekuwa likimsumbua miaka mingi sana. Kwa mujibu wake ameniambia kwamba tatizo hilo lilianza toka miaka 3 huko nyuma. Kwa hiyo ni la muda mrefu kidogo. So wakati namchumbia mke wangu, kuna moja ya rafiki yangu aliniambia kwamba mke wako aliwahi kuumwa sana, tumbo lilikuwa linamvimba, alikuwa kabisa ni mdhaifu wa maradhi. Hadi kuna wakati tulimpeleka Loliondo kwa babu kule akapata kikombe, na kwa kweli hicho kikombe alikipata, lakini toka alivyorudi tatizo hilo limekuwa likimsumbua na limemsababishia kuto kupata hedhi kama kawaida ya mwanamke. Wakati mwingine linamchelewesha, inachelewa kufika, inaweza ikafanya hadi miezi 5, 6, na ikija kutokea inakuwa sio normal, sio kawaida ya mwanamke, kwa sababu inatokea kwa muda mchache sana, kama vile inabipu, alafu ikikata imekata kabisa, ije itokee tena kama muujiza. Akawa ameniambia hivyo wakati huo. Mimi nilijibu tu kwa ujasiri nikasema, Mungu ninayemtumikia na Mungu niliyemuomba kabla nipo Afrika, najua atamfungua tu, kwa sababu hakuna kinachomshinda. Kama tutaweka imani katika Mungu, basi Mungu atatufungua. Kwa kweli wakati huo nilikuwa na ujasiri mno. Sijui ujasiri ule ulichangiwa na upendo kwa mke wangu pamoja na Mungu. Kwa hiyo tulioana ilipofika tarehe hizo nilizosema, na mwaka huo tukaoana, tukawa tunaishi wakati huo wote mpaka leo hii nakuja kwenu kuwashuhudia. Ilikuwa mwezi jana ya alianza kuongea kabisa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Robert, akaongea naye, akaja akanipa ripoti kwa mara ya kwanza kwamba nimeongea naye. Nikamwambia na mimi nataka utakapoongea tuongee naye pamoja, kwa sababu ilete uwiano. Akasema sawa, haina shida. Basi alivyoongea naye katika mwezi huu wa jana, akawa ameona hedhi yake ambayo siku nyingi alikuwa haipati. Ukumbuka wakati huo tumeshazunguka sehemu nyingi za kutosha, tumeenda kwa madaktari bingwa hapa Marekani, ametibika. Nikawa nawauliza ni ipi tatizo hasa ambayo inaweza ikasababisha mke wangu asipate ujauzito, kwa sababu ni kweli hapati hedhi. Sasa ni kitu gani? Wakawa wananiambia sababu nyingi sana za kitaalamu. Kwa kweli nikawa sina majibu, nikawa naishiwa. Lakini hakukata moyo, aliendelea kuomba Mungu. Nikawa namwambia endelea tu kumuomba Mungu, hata kama mimi nikishindwa akufungue. Lakini hakukata moyo. Ndipo alipoanza kuongea na Mchungaji Robert, na alipoongea naye mwezi huu huo akapata. Mwezi huu ambao tunaongea ameenda tena mara mbili. Tukaona hapana, hii sio kawaida. Huu ndio muujiza ambao tulikuwa tunausubiria. Na ndio maana leo hii kwa machache haya ambayo binadamu wa kawaida anaweza kayaona ni machache na yametusumbua kwa muda mrefu, acha tuanze kumshukuru Mungu kwa hapa hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mchungaji Robert, tunamshukuru sana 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 kwa maombi ambayo anaendelea kutuombea mimi pamoja na mke wangu, mimi pamoja na familia yangu, na tunachomuomba Mungu aliye hai aendelee kumbariki na kumtuza. Mungu aliye hai aendelee kumuonekania, maana katika yeye wapo watu wengi sana ambao wanapona. Vile vile nilikuwa na mama yangu ambaye alikuwa anaumwa sana. Unajua wakati huu wa corona mama ni mdhaifu, anasumbuliwa na magonjwa ya kisukari. Wakati mwingine walienda wakampima wakasema kansa, lakini alikuwa taabani kabisa hoi hoi kitandani. Lakini toka alivyofanyiwa maombi na Mchungaji Robert, leo hii mama anasimama kabisa. Namshukuru Mungu sana mtumishi wa Mungu Robert. Kwa hiyo tatizo tulilonalo ndio hilo, na mpaka hivi tumeona mfululizo wa miezi miwili mke wangu anaenda katika miezi miwili anapata hedhi kama kawaida. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu sana kwa hilo. Tunaomba Mungu amweke nguvu, azidi kutufungulia. Jamani, Mimi ni binadamu na raha ya ndoa ni mtoto, navumilia mke wangu, naendelea kuweka imani kwamba Mungu atazidi kufungua. Tunamwomba sana mtumishi wa Mungu atufanyie maombi ili na sisi tupate kiumbe, tukaijaze dunia kama Mungu alivyosema. Huo ndio ushuhuda nilionao kwa leo, na Mungu awabariki.
Asante. Haleluya. Kwa hiyo kwako unayetazama YouTube, hiyo ni shuhuda, ziko wazi, hakuna maji hapo. Huwezi kutuma maji Amerika, ni neno la Bwana unalituma. Bahati mbaya wengine wanabeba maji mpaka Amerika, mafuta mpaka Amerika, wanayatoa, wanazungusha maji kwenye ndege kutoka kona moja hadi nyingine, wakilipa gharama kubwa bila mafanikio. Msiteseke, Yesu anaweza kufanya kazi. Kwa jina la Yesu, tukule kule uliko South Africa, Kongo, Yesu atakutembelea. Biblia inasema katika Zaburi 7:20, ulituma neno na hilo neno uwaponya. Kama mzungu Mwamerika anaweza kutuma bomu kutoka baharini likaenda kupiga nchi fulani Mashariki ya Kati, Mungu wetu ni zaidi sana. Atatuma bomu litakuja kuwapiga wachawi wanaokutesa katika jina la Yesu. Sema bomu, piga katika jina la Yesu. Haleluya. Uko tayari kusikia sasa? Tumuombe Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, saa hii tuko tena chini ya hema hii kusikia kutoka kwako. Mbariki anayesikia akiwa mbali au karibu, anayeangalia kwa Facebook ama kwa YouTube, baraka hizi ziwe kwake katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa taji ya kujionea fahari. Taji ya kujionea fahari au crown of rejoicing. Crown of rejoicing. Taji ya kujionea fahari. Tunapozungumza taji, wengi tunafahamu taji wanazopewa washindi au washindani baada ya kushinda, upewa taji. Ukiwa unafanya graduation utapewa nguo maalum zinazoonyesha umemaliza yale masomo husika, ama umegraduate ama umefanya wakati wa mahafali, utapewa kitu kinachokuonyesha wewe ni msomi tofauti na wengine. Upewa taji, upewa kofia aina fulani, upewa kitu kinachomuonyesha tofauti na wanafunzi wengine. Na mara nyingi utachukua zile picha ubandika kwenye kuta ili watu watakaoingia kwenye nyumba zetu wajue huyu ni graduate, huyu amefikia hapa. Na ndio maana utoa zile picha alafu wakazipiga ni picha, utoa zile kanzu na kofia zikapigwa ni picha, mavazi maalum ya kuonyesha kwamba huyu ni msomi. Naongea na watu. Vile vile ukimaliza masomo unapewa kitu kinachofanana na hicho. Ikiwa unacheza mpira ama unakimbia mbio, kuna taji ambazo utakabidhiwa. Unacheza mchezo wote, ukishashindana ukashinda, basi upewa kombe au upewa kitu fulani ambacho kitakuonyesha kuthamini kwako, kujua mchango wako katika timu. Unaweza kupewa kiatu cha dhahabu, unaweza kupewa fedha kiasi fulani na kadhalika, vinavyoonyesha heshima ya mtu huyu iko hivi. Utapiga picha pamoja, kombe lenu mbele, kwamba hawa waliwahi kufanya kitu hiki katika nchi ya Kenya, ya Tanzania au ya Amerika na kadhalika. Lakini sio hilo tu, utaona kadri ambavyo unafanya vizuri darasani, hata ikiwa kidato cha kwanza, cha pili, labda darasa la kwanza mpaka la saba, kuna namna fulani ambavyo utaheshimika kama unakuwa namba moja darasani. Utapewa kitu fulani, utapewa hicho kitu, kama ni peni, kama ni daftari, kama ni kitu fulani ambacho kitaonyesha au anasema kurecognize, kujua, kutambua mchango wako. Amen.
Ikiwa ni mfanyakazi bora katika kazi, kuna siku ya mfanyakazi bora wanakupa kitu fulani hivi, unaweza kukupa cheki, unaweza kukupa kitu chochote kile kinachoonyesha kwamba wewe ni mfanyakazi bora kuliko wengine. Na vile vile kwa Mungu wetu tunapozungumza taji, Biblia inasema uokovu ni mashindano. Uokovu sio lele mama. Uokovu lazima uwe tayari kushindana. Na tunapozungumza uokovu ni zaidi ya maombi ama ni zaidi ya maombezi. Ni kitu kingine kabisa. Tunapozungumza uokovu ni wale waliodhamiria kwenda mbinguni. Kuna watu wanaokoka lakini wanaletwa kanisani kwa sababu za kiuchumi. Kwa hiyo uchumi ndio unampelekea, hana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo anakuweko kanisani kama apate namna fulani ya faraja. Wengine wakikosa uchumi huko duniani, wamesoma hawana kazi, wanamezaliwa hawana kazi, nyumbani familia kubwa, watoto wote wanagombania ugali. Wakati mwingine uchanganyikiwa, huwa confused, upata matatizo, wanaona namna bora ni kwenda kulewa, kula madawa kulevya, kunywa pombe. Kwa hiyo unakuta graduate lakini yuko ni mlevi sasa, yuko mtaani, amepita VETA katika akitafuta awe technician wa eneo hili ama lile, hamna kazi, anaishia kulewa tu barabarani, ni mlevi tu, hana kazi ya kufanya. Anaona pombe huleta faraja kwake, kwa sababu akiangalia mbele hamna njia, kwa nyuma hamna njia. Anaona bora afanye nini? Alewe ili apunguze mawazo. Ndio jumla shetani kumwambia hapa dawa ni kulewa. Na wengine ambao sio walevi utafuta faraja kwenye makanisa, labda tutapata msaada kwenye kanisa, labda tutapewa hela, labda tutapewa kazi, labda tutapewa hiki ama kile. Au wakati mwingine uje kanisani wasikie neno kama liwafariji. Watu namna hii ndio watu wanaorudi nyuma pale ambapo hawapati miujiza yao, au kile walichokitarajia wakiikosa, ufanya nini? Urudi nyuma ama uama makanisa, wakazurura tu, wakazunguka zunguka, hawajui wapi waweke mguu, mahali gani sahihi. Wao wanaenda kutafuta nani atanisaidia, nani atanipa hiki ama kile. Na hawa watu namna hii ndio uona wengi wao urudi nyuma, ukwazwa. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia, na wewe umeenda kwenye wokovu, sasa unafikiri utatoka kweli? Mbona umeingia mahali ambapo sio sahihi? Unafikiri utatoka kweli? Na umeingia huko, na wewe umeokoka huko, sasa mambo yako yatakuwaje? Kwa nini umeenda kwenye wokovu? Huyu naye kama ana misingi mizuri, ana neno zuri, naye ufikiri wale wanaomshauri ni bora, mara moja uona wakati mwingine naye akawasikiliza wale, akaacha imani, akifikiri kwenda kwenye wokovu ndiyo maisha yake yataharibika. Huku ni kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Lakini wale waliookoka kwa kumaanisha kwenda mbinguni, watu hawa ushindana kama wana michezo wanavyoshindana katika jina la Yesu. Hakuna cha kuwarudisha nyuma, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni familia, iwe ni marafiki. Watawaambia family kwamba nimeokoka na siwezi kurudi tena kwenye takataka zingine hizo. Amen. Utatoka, utafanikiwa, utatoboa. Ndiyo, nitatoboa mpaka mbinguni katika jina la Yesu. Unamjibu rafiki yako, unamjibu anayekuuliza kwa uhakika kwamba ulichochagua ni kitu sahihi. Ni kama mtu kwenda kumwambia mtu anayesoma chuo kikuu ya kwamba wewe umepotea, atakasirika, atalia, atakata tamaa, atakucheka, ataangalia nani anazungumza, atacheki, ataona ufahamu wako huko chini, unayozungumza yanalingana na ufahamu wako, ataendelea kusoma. Na kiwa umeokoka, wewe ni mwanafunzi zaidi ya chuo kikuu, mahali unapokwenda ni pazuri sana. Kwa hiyo mtu akikuuliza, akikucheka kwa sababu ya imani yako, achana naye, wala usijibizane naye. Hata kama anakucheka, endelea kuenjoy tu, furahia wokovu wako katika ujana, furahia wokovu wako katika usichana, furahia wokovu wako shuleni uliko katika chuo. Sema nampenda Yesu, nitamtumikia milele katika jina la Yesu. Lakini usifadhaike kwa sababu ya maneno ya watu. Usifadhaike kwa sababu watu wamekuambia haya na yale, wanakucheka. Waache wacheke. Maamuzi yako ni thabiti, maamuzi yako ni sahihi.
Fungu lililolichagua ni jema katika jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unatafuta nini humu kanisani? Uchumi? Kama unamtafuta Yesu, usikubali, hakuna kitu cha kutenga na Yesu katika jina la Yesu. Tunapookoka ni mashindano. Hebu jaribu kuwaza, watu wanakimbiza mpira, wanaume 22 uwanjani kwenye pitch wanakimbiza nini? Mpira ni gozi tu, lakini wanaenda hivi, wanafanya nini? Ni watu wazima hao, lakini wako uwanjani saa moja au dakika saa moja na nusu wanakimbiza mpira, ukienda hivi wanaenda hivi, wanarudi hivi. Unafikiri mule unatafuta nini? Sio tu kukimbiza mpira. Unafikiri kwenye akili yako ni kweli wamo uwanjani kukimbiza mpira? Kinachowasukuma kukimbiza mpira ni nini? Taji. Amen. Taji, mafanikio yanayo wasubiri huko. Kwa hiyo ndio maana mtu anacheza, anakimbiza mpira kwa bidii kwa sababu ya kile anachokipata kule. Ana mshahara mzuri kwa wiki, anakula 400,000, wakati mwingine 400,000 hivi kwa wiki. Sawa? Sasa 400,000 kwa mwezi ana shilingi ngapi? Ana shilingi ngapi? 1 milioni? Hapana, wanakula ni zaidi ya hiyo hela. Amen. Nilikuwa nafikiri wanakula sio 400,000, milioni 4. Amen. Kwa wiki. Kwa mwezi mwingine analipa dola 80,000, mwingine 90,000, mwingine 100,000, mwingine 120,000 kwa wiki, dola hizo. Alafu ukiziconvert utapata anaweza kushika kwa mwezi karibu bilioni na kitu hivi. Amen. Milioni kadhaa kwa wiki. Sasa hayo malipo ndio yanamfanya ajitume sana kwenye uwanja, acheze mpaka aruke juu, pamoja na hatari za kufa, hatari za kuvunjwa miguu, hatari za kupigwa kiatu, azifikiri. Anafikiri nini? Ushindi na taji. Kwa hiyo anacheza kwa bidii, anahangaika, jasho linamtoka, unaona amekazana. Wale wachezaji wako committed kweli, wako tayari kufa. Wengine wanafia kwenye uwanja. Amen. Wengine unaona wanapiga mpira wa kona, wanaruka juu bila kujali akifika chini atakuwa na hali gani. Kinachompushi kwenda hewani hivyo ni kile kipato, ni ile taji. Uwanjani ukiona kombe kuna ushindani, sio tu kombe, kuna malipo yanayokwenda kwa kampuni, kwa manager, kwa wachezaji, kwa klabu husika. Kuna kitu kinaongezeka mara mia. Kwa hiyo mtu anacheza kufa na kupona. Amen. Ni kufa na kupona. Mtu anacheza mpira, kinachomsukuma ni ile taji iliyo nyuma ya mchezo ule. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza wokovu, ziko taji Mungu ameziandaa, taji maalum kwa ajili ya washindani. Wokovu ni ushindani. Wala usifikiri habari ya kumsema shetani ni mfunge aondoke. Yuko mshindani wetu ni Ibilisi. Sasa ukimfunga miguu utashindana naye vipi? Mungu anataka aweko kama inzi anayepepea. Lakini Mungu ametupa mamlaka tushindane naye, tupambane naye, majaribu tupambane nayo. Amen. Kelele za watu tupambane nazo, hali ya uchumi katika imani tupambane nayo. Lakini tusirudi nyuma kwa sababu ya kukosa mafuta, sabuni, maji, hiki au kile. Tupambane tu kwamba nimeokoka, hakuna cha kunirudisha. Waza kwamba taji nayo nisubiri baada ya maisha haya, nitatia bidii, nitafanya kazi. Ndio maana wenzetu walikubali kufa kwa sababu walifikiri nini? Ukifikiri taji tu, hakuna kukutisha hapa duniani. Hakuna cha kusema mwanaume sijaolewa, sijaoa. Hakuna cha kutisha. Utaona vitu vyote kama mavi kwa kutazama. Utafanya kazi ya Mungu kama askofu, kama mchungaji kwa bidii. Ukijua nikitazama taji nayo nisubiri, nikitazama maisha mazuri ambayo Mungu ameniahidia, nitakaa hapa hapa Morogoro, nitakaa hapa Dodoma, nitakaa hapa Bukoba, nikishindana, nikiwahubiri watu, kama kufa nitafia hapa. Ukishakuwa mchungaji uko committed hivyo, ujue ameiona nini? Ameiona nini? Taji. Kama hujaona taji, Ni mtu wa kulalamika tu. Mimi nipo huku, mbona sioni mafuta? Mimi nipo huku, askofu mbona anipigii? Mimi nipo huku, hali mbaya sana, mbona amnisaidii? Nani akusaidie? Yesu ndio atakusaidia. Amen. Mimi ninapambana hapa, kuna mtu ananisaidia? Namtegemea nani? Simtegemei mchungaji wa kituo. Na wewe ukienda kule ni mchungaji wa kituo, ni askofu wa kituo, pambana. Unasema, unasimama imara na unazungumza, hapa nitafia hapa, lakini watu hawa lazima waokoke katika jina la Yesu. Mwenye masikio, mwenye masikio. Sasa ziko taji ambazo Mungu ametupa, muda wetu sio rafiki sana, tutakimbia kimbia. Ziko taji ambazo Mungu ameziandaa kwa kila anayefanya kazi ya Mungu kwa bidii. Amen. Kwa kila mshindani. Tutaziangalia taji haraka haraka hapa. Taji ya kwanza ambayo Mungu atampa yeye anaye ashindaye inaitwa taji ya uzima. Crown of life. Crown of life. Ufunuo 2:10. Ufunuo 2:10. 2:10. Anasema Ufunuo 2:10. Anasema hivi. Tumepata? Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu atakufa, nami nitakupa taji ya uzima. Tuseme wote, taji ya uzima. Anayesema hivi ni nani? Yaani awaambii wanafunzi wake kwamba ibilisi atawakimbia. Kwamba mkisema kwa jina langu ibilisi ataondoka. Anawaeleza kinagaubaga, mtakuwa na dhiki siku ngapi? Shetani atawatupa baadhi yenu gerezani. Yaani vitu vyote viko wazi. Kwa hiyo anachotaka Yesu sio shetani aondoke, uwe mpaka Allah. Hivi naongea na watu hapa? Sijui umetafuta nini hapa kanisani. Kama unatafuta uchumi, uwezi, hatutaelewana. Huwezi kunielewa kabisa. Lakini kama ni mshindani hasa, utaelewa vizuri. Yesu anamwambia mtatupwa gerezani, mtakuwa na dhiki siku 10. Manake hapa dhiki siku 10, wako wafalme 10 hapa ambao wanazungumzwa katika utawala wao wa kanisa la kwanza. Walikuwa na watawala 10 ambao wote waliwatesa watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji na waumini, na kuwatupa gerezani na kuliwa na simba na kukatwa kwa misumeno na kuchomwa moto na kugandishwa kwenye mabarafu ya kule Urusi. Unagandishwa kwenye barafu, unapigwa barafu hapa, barafu hapa, barafu hapa, alafu unafungwa. Hakuna kifo kibaya kama kufa kwa barafu. Inauma sana, inaumiza sana mifupa, ni kifo cha hatari sana. Na wengi wali compromise, walikubaliana na masharti ya wale jamaa, wakafunguliwa kwenye vifungo hivyo vya simba na vitu vingine. Lakini wale washindani walisonga mbele. Kwa hiyo kanisa litakuwa na washindani, lakini litakuwa na wengine ambao sio washindani. Hawa watarudi nyuma. Tusipate shida mtu akirudi nyuma. Tusipate tabu mtu akiacha imani, ameshindwa. Haya ni mashindano, hizi ni mbio. Amen. Hatuwezi kukaa kiongozi wa zoni amerudi nyuma, kiongozi wa section ameacha imani, oh, mchungaji fulani wa kituo ameondoka, mwacha aende. Haya ni mashindano. Mimi bado niko uwanjani katika jina la Yesu. Achana kutazama mtu. Oh, ameacha imani kiongozi wangu wa section, mwacha aende. Ameacha imani kiongozi wangu wa kanisa nyumbani, mwacha aende. Mimi ninasonga mbele. Na tukiwa na watu wenye spirit kama hizo, Mungu anasema hawa ni washindani katika jina la Yesu. Awepo tu mshirika ambaye wakati wote mimi hawajaja kuniona. Yaani sasa nimejifungua hawajaniletea sabuni. Umejifungua kwa furaha ya mmeo. Sabuni ikikosekana ya kazi gani? Unarudi nyuma kwa sababu ya sabuni. Hawajaniletea pini, kanisa halina upendo. Achana watu hao.
Hao sio washindani, ni watu wanaotafuta pini na mchele na uchumi kwenye kanisa. Kama umeokoka, hujamuona mtu hajakuletea pini, huyo si aliyekuokoa. Songa mbele. Njoo hapa, imba, piga makofi, nenda. Mwingine akijifunga, wewe mpelekee hizo pini. Unataka upendo wakati mmoja hujatoa upendo. Nimefiwa, hawajaja kuniona. Si umeshazika? Tusonge mbele. Nimekaa tu mimi sasa hawajaja kuniona, mimi sasa nipo gerezani hawajaja kuniona. Songa mbele. Yesu ameshaingia gerezani siku nyingi hapo. Anasema ukae hapo kwa siku ngapi? Wewe unataka kutoka? Wewe unataka kufanya nini? Wewe mje mnitoe. Hawajaja kuniona. Yesu aliposikia Yohana ametiwa ndani, wanafunzi wakampelekea taarifa, yeye umpendaye amefungwa. Anaomba akamwambieni Yohana, vipofu wanafanya nini? Wanaona huku na viwete wanatembea. Yohana alivyokuja kuuliza, akamwambia Yesu ametuambia hivi. Wakasema, Yohana akauliza, ni yeye au tumtazamie mwingine? Manake inawezekana huyu sio mwenyewe ambaye ameniacha mimi gerezani muda wote huu. Inawezekana sio yeye, lakini Mungu akushughulika naye. Yohana amekaa gerezani mpaka amekatwa, lakini ni Yesu alikuwa na uwezo wa kumtoa. Au alichotaka hapo awe mwaminifu Yohana. Wakristo leo legelege sana. Vitu vidogo tu vinayumbisha. Oh, nimeacha imani kwa sababu fulani amenikwaza. Nimeacha imani kwa sababu ameniita eti nina ukimwi. Nimeacha imani yani eti kanisani ni watu wananicheka. Nimeacha imani kwa sababu mwanangu nimekosa nepi, nimekosa pampers, nimemfunga mfuko wa shangazi. Kwa hiyo unakaa unapiga kelele. Mwingine ameniona dada mmoja nakwambia amenicheka, nimejisikia vibaya. Huu sio Kristo. Kwani akikucheka umefunga shangazi, ukufunga shangazi? Sasa amesema uongo. Songa mbele. Amen. Oh, amenicheka kwa sababu nimefanya hivi na vile. Wewe au watu sio waliokuita kwenye imani. Wakristo leo legelege sana. Ndio maana tunaenda kuweka wigi na kujichubua na kutengeneza makucha. Ni kwa sababu Kristo wetu ni dhaifu sana. Walokole wa leo ni watu wa duniani kabisa. Wanahangaika, wanaweza kulipa hela nyingi sana kwenye mambo ya saluni haya. Wakalipa mahela chungu mzima, wasafishwe miguu, wasafishwe macho. Wanaweza kulipa hela nyingi sana, wakaweka kope, wakanunua makorokoro ya uchafu. Wako saluni, lakini kanisani kutoa mfuko wa simenti ni shida. Ni kweli. Kutoa mfuko wa simenti kanisa lijengwe, kutoa vigae ni boksi ni shida. Lakini kutoa takataka hizi kwa ndugu na jamaa ni wepesi sana. Anaweza kutuma $50 kwenye kanisa akatuma $300 nyumbani kwao. Ni ujinga tu. Amen. Hawajajua ni kwa sababu ufahamu wao ni kidogo, hawajajua nani ana thamani. Na hii ndio inayosababisha Mungu anasema mtatiwa gerezani siku ngapi? 10. Uwe mwaminifu. Ukishinda hapo, ukipita hapo, utapewa taji ya uzima. Kwa hiyo ukiwa kwenye dhiki unawaza ile taji. Ukiwa kwenye shida unawaza ile taji. Mumeo akiwa anakutandika unawaza ile taji. Jamaa wakiwa wanakusukuma na kucheka unawaza ile taji. Unasema Mungu amesema niwe mwaminifu. Siwezi kurudi nyuma. Siwezi kukengeuka. Nitabaki hapa kama kufa na nife kifo cha mwenye haki. Amen. Ukiwa kwenye zoni una watu kama hawa, washirika kama hawa, unajua umelamba dume. Lakini ukikaa na washirika tu ambao wakati wote miguu namna hii, kiongozi, sasa mpango wa kuja kuniona na mchele unakuja lini? Ujue una watu bomu kwenye zoni. Tunahitaji kuwa na watu ambao ni washindani. Mwangalie jirani yako muulize, wewe ni mshindani au ni mtu unayetaka kushinda? Utapokea taji ya uzima, crown of life. Amen. Yakobo 1:2. Yakobo 1:2. Biblia inasema hivi. Ndugu zangu, hesabuni Yakobo 1:12. Anasema hivi, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaidia wampendao. Ili upewe taji lazima ustahimili nini?
Majaribu. Leo watu wanarudi nyuma tu kwa sababu mambo madogo madogo. Yaani mke wangu hajazaa, ameacha imani. Mume wangu hajazaa, ameacha, I mean, mume wangu hajafanya hiki na kile, ameacha nini? Ameacha imani. Wengine wakitukana tu kidogo kule, jirani akimwambia na haya, ameacha imani. Tuna watu wa ajabu sana leo. Namsikia mtu mmoja kutoka nje, yaani mchungaji, nimeomba we, nimeomba we, nimeomba we, nikatoa sadaka kabisa, nikatuma sadaka, nikachangia mlango, ninaomba kaka yangu asife. Sasa kaka yangu amekufa. Yaani najisikia huzuni, yaani najisikia hata ningejua nitapunguza kutoa. Unamtisha nani? Huu ni upumbavu. Kaa na visenti vyako huko na kazi ya Bwana itasonga mbele. Unafikiri Mungu anatishika kwamba unatoa ili Mungu akuponye? Unaweza kutoa na Mungu asikuponye. Anafanya anayotaka yeye. Wewe kazi yako ni kumsubiri Bwana tu. Hela yenyewe umepewa na Mungu. Kila kitu umepewa na nani? Alafu unafikiri hela ya kwako. Usiku wa leo anaweza kutaka roho yako kama rais wa Burundi. Yote aliyoandaa amefanya nini? Usiku mmoja tu, wasiotarajia. Bado kijana tu, lakini wakasema usiku wa leo tunataka yote uliyoyafanya ni ya nini? Kama unaifikiria mbingu, nataka nikwambie utachapa kazi kama kiongozi wa zoni, kama mchungaji kwa bidii katika jina la Yesu. Utakaa mahali pa peke yako, utashindana na ibilisi mpaka utamshinda katika jina la Yesu. Utakaa kwenye kituo kijijini huko ndani ndani, na Ngurukuru Mbwemkuru, utasimama hapo, utahubiri kweli katika jina la Yesu. Taji ya pili, Crown of Glory, yani taji ya utukufu. Taji ya utukufu, Crown of Glory. Taji hii hutolewa na Mungu vile vile kwa wale ambao labda kabla tujaangalia hiyo taji tuangalie Crown of Rejoicing, taji ya kujionea fahari. Tutarudi hapo baadaye kidogo kama muda utaruhusu. Ninarukaruka hapa nikimbizane na muda. Crown of Rejoicing, taji ya kujionea fahari. Wathesalonike wa kwanza 2:19. Wathesalonike wa kwanza 2:19. Biblia inasema hivi: maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu siku mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndio utukufu wetu na furaha yetu. Aha, taji ya kujionea fahari. Taji hii itatolewa, lakini sitaki kuona itafanya nini. Tunataka tuangalie haraka haraka inatolewa kwa watu gani. Ndio lengo la sasa ya somo. Inatolewa kwa mtu gani hii taji? Hizo za kwanza, kama unafuatilia mzuri, kama unasikiliza vizuri, ni umepevuka kwenye kusikia maneno ya Mungu. Tumeona taji ya haki, alafu na taji ya kujionea fahari. Taji ya haki anapewa mtu gani? Aliyepita kwenye dhiki, aliyepita katika mateso, aliyeshindana na kila majaribu yote duniani akashinda, ndo anapewa hitaji. Crown of Rejoicing anapewa mtu aliyeleta watu kwa Yesu. Ni taji ya kujionea fahari. Taji hii ni wale viongozi, watendakazi, watumwa wanaogawa posho, ambao Bwana Yesu akija atawakuta wanahubiri, ni wachungaji, ni maaskofu, ni unajua kule mbinguni hakuna cha mchungaji au askofu, ni yeye aliyeleta wa watu kwa Yesu. Tutamjua ni mchungaji kutokana na watu waliowahubiri Injili. Lakini utapata taji hii pia mtendakazi, kiongozi wa zoni aliyeleta watu kwa Yesu, aliyesaidiana na mchungaji wa kanisa kuzunguka kuhubiri, lakini aliyetoa mali zake ili watu waokolewe, Injili ihubiriwe. Yule namna ambaye amewekeza kwamba nitaweka mafuta kwenye mkutano huu, mimi nitafanya hiki na kile kwenye mkutano huu, mimi nitakwenda na mchungaji bega kwa bega kwenye mkutano huu, mimi nitalinda hivi vyombo vya kanisa, mimi utaplay part moja ama nyingine katika kazi ya Mungu.
Tajini ya kwako. Nitaomba kwa kazi ile, nitatoa mali, nitaweka mafuta kwa generator, nitaonyesha sinema hapa. Taji za namna hiyo za kujionea fahari ni watu waliowaleta watu kwa wamehusika kwenye uimbaji. Kila mtu ana mchango wa kufanya, kila mtu ana mchango wa kufanya. Tunapoita mkutano massive, ni mkutano mkubwa na watu wamefika, kila mtu anatakiwa afanye sehemu yake. Huyu anaomba, huyu anatoa mafuta, huyu anatoa hela, huyu anaimba, huyu anapiga drum, huyu anapiga kinanda, huyu ana control mitambo. Wote namna hiyo, roho zile zikivuliwa, utapokea crown of rejoicing. Unaongea na watu. Kwa ndio maana kila mtu kipewa kanisa la nyumbani sio mahali pa kulala, ni kutafuta roho za watu, ni kuhakikisha unatumia akili zako, uwezo wako. Bwana, nikuletee roho hizi. Kumbuka haya maisha tunayoishi ni ya muda. Nkurunziza yuko wapi? Sema yupo kaburini. Amen. Ghafla tu wote tunakufa, uwe rais uwe nani, utakufa tu. Hakuna pesa ipo, lakini uwezi, kuna wakati pesa haiwezi kukusaidia kwenye shida. Unalala nayo kwenye mchago, unakufa unaiacha. Ni kweli? Kuna wakati pesa unayo haiwezi kukusaidia. Unatakiwa kufanya kazi kwa bidii. Ukipewa neema na fursa kama hii ya Kanani, kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa kiongozi wa zoni, kuwa kiongozi wa kanisa la nyumbani, tia bidii. Hakikisha unajitahidi na watu wako wote. Kama unanunua chai kidogo jioni, karanga kidogo nyumbani, alika watu. Kama unavyoalika kwa birthday, alika watu, tafuta kitu, uwe creative, jaribu kubuni kitu gani kinaweza kuwaleta watu hapa mahali. Alika jamaa na ndugu. Amen. Yule Kornelio alipomsikia Petro anakuja kwake, Biblia inasema akaalika rafiki zake na jamaa zake. Alipokuja Petro akahubiri Injili, wakaokoka. Na wewe alika watu wanaowajua, njoo kuna maombezi hapa, watu wanapona kila siku. Akisha mdomo wako unasema unazunguka. Umepewa zoni leo, ukienda kulala ukakabweteka, nitatoka Karagwe nitaikuta iko hivyo hivyo hivyo, hajazaliwa mtu hata huyo. Mimi ninaenda kuandaa mahali, nitaenda Karagwe. Amen. Kwenda kuandaa kongamano kubwa, lakini nitarudi hapa. Nataka kila kiongozi ndiye mwacha aniletee matunda. Amen. Niaone kwamba hawa wamezaliwa wakati umeondoka tu, ni hawa hapa. Haleluya. Ukipewa zoni ukakaa, itabaki kama, yani mbegu isipokufa inabaki vile vile kama ilivyo. Lazima ife. Kwa hiyo lazima tukubali kufa. Tufanye kazi kufa na unaalika tu, unafanya kitu fulani hivi, kitu fulani hivi. Kama kitu kilichofanya Mama Sawe, akachukua watu, akaenda kumuona mtu, akalipa gharama. Yule mama mpaka leo Mbeya anasema, Kanani nimefanya kitu ambacho sijawahi kukiona, sijakiona maisha yangu. Ningelikuwa hapo mimi ningekuwa mshirika moja kwa moja. Lakini kilichofanya mpaka akawa attracted na kanisa ni nini? Upendo tu. Lazima ubuni kitu gani unaweza ukafanya. Unaalikaje watu waje? Unaanza na rafiki zako na jamaa zako wanaokujua, ndio ni rahisi kukuitikia. Amen. Ikipikwa pilau hapo, umepika pilau hapo, mtu asiye kuwa na mwaliko haji pale. Ingawa ipo, ingawa ina kila kitu, inanukia, na yeye hana njaa, lakini nitaendaje mahali ambapo sija? Kwa hiyo anapita, anaiona inachemka, lakini kinachomzuia, ana njaa, harufu inamvutia, kinachomzuia ni nini? Nani ananijua pale? Nani ataniita pale? Yaani ukisema mtu anamna kusema karibu, usemi mara mbili, mara moja tu, ameshakunja nne pale kwenye mkeka, anangoja nini? Pilau wale. Lakini alikuwa anasubiri karibu moja tu. Amen. Na hao unakuta mwingine anataka kuja Kanani, lakini anasema je, nitajipelekaje? Nani amenialika? Kwa hiyo anataka kuja lakini nani usiwatanishangaa. Wengi sana binadamu kwa asili yetu utaka sana umpate mwenyeji. Sasa mwenyeji amezubaa, apiti mitaani kualika, apiti mitaani kutoa mwaliko, watu hawatakuja. Lazima zoni tutoke, twende, tushuhudie, Tuwaambie, tuwavute, tuwashawishi. Mtu anayekushawishi kuvuta sigara kama yeye anaanzaje? Mtu anayekushawishi uvute bangi kama yeye anaanzaje? Mtu anayekushawishi uwe mwasherati kama yeye, mwanafunzi mwenzio, anaanzaje? Yes, anakualika. Sema, vipi bwana? Jaribu kidogo. Ah, wewe acha ujinga. Ukipiga hii moja, hiyo kazi utaifanya kama kifaru. Alafu anakupulizia mdomoni. Mwanzoni utakataa kwa muda, lakini baadaye utakuwa mteja. Ni kweli? Ni kweli? Anakushawishi kwa uasherati. Utaanza mazungumzo, mwisho atakukolea na wewe utakuwa mwasherati sugu. Sasa na mambo ya Mungu lazima tuanze, tuwahubiri, tuwaambie. Kwenye masikio. Muda sio rafiki sana, tukimbie. Tutende labda tuangalie ya mwisho labda kwa leo. Crown, incorruptible crown, ama taji isiyo haribika ama isiyokauka. Taji isiyoharibika ama isiyokauka. Petro wa kwanza 5:4. Petro wa kwanza 5:4. Tunaona taji isiyoharibika. Tumepata Petro wa kwanza 5:4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyo kauka. Amen. Utapata taji hii pale ambapo hii taji inapewa watu gani? Labda nichukue muda kuangalia hilo swala, uwe ndio msingi wetu at least kwa leo. Aha. Tumesema ni Petro ngapi? 5:4. Anasema taji hii wanapewa wanaowachunga watu. Na wasii, hebu tuanze mstari wa kwanza. Na wasii wazee walio kwenu, mimi ndiye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kujifanya, si kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kama kwa kujifanya kuwa vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji. Mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, Biblia inasema mtafanya nini? Isiyokauka. Kwa hiyo taji isiyokauka hii wanapewa wale ambao wanalichunga kondoo, wanalichunga kanisa, ambao wanahubiri, ambao wanawalea watoto wachanga kiroho, walimu, wanapewa taji hii. Mwisho kwa leo tuangalie taji crown of righteousness, taji ya haki. Taji ya haki, crown of righteousness. Righteousness. Angalia Timotheo wa pili 4:8. Timotheo wa pili 4:8, crown of righteousness, taji ya haki. Timotheo wa pili 4:8, Biblia inasema hivi. Timotheo wa pili 4:8, Biblia inasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu wa haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Baada ya hayo nimewekewa taji ya nini? Ya haki. Na kuagiza, angalia tajini ya nini? Inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno. Uwe tayari wakati unakufaa na usio. Wahubiri wa namna hii pia watapewa taji ya haki. Kwa hiyo tukikaa kwenye maneno ya Mungu kama haya tukayafata, mengine taji zinazofuata tutaziangalia wakati mwingine mwafaka. Labda tuishie hapo kwenye taji ya tatu au ya nne. Ni ya ngapi hiyo? Ya nne. Basi tutaendelea kuangalia siku nyingine. Lakini kubwa hapa zaidi, ikiwa unahitaji uzima, unahitaji baraka, Mungu atakupa hizo taji, atakupa uzima wa hapa duniani, lakini kubwa tutazame taji ile isiyokauka, tutazame kombe lile ambalo halikauki, tutazame faida ambayo tutaipata katika kazi. Kama kanisani upate malipo, umefanya kazi, umefanya vile, iko taji umejenga hapa, wakati mwingine hujapata chochote kile ambacho nafikiri ukipate, lakini ukiwa mwaminifu, nataka nikwambie kila ulichokifanya hapa Mungu amekihesabu. Amen. Malipo yote yanatusubiri baada ya maisha haya. Mwenye masikio. Bahati mbaya sana watu wachache wanaojua mambo ya Mungu, wengi wetu sisi ni vipofu sana, mambo ya Mungu hatuyajui, tunataka mambo ya hapa duniani. Ndio maana tunatia bidii duniani, kutia bidii kusoma, kutia bidii kuuza na kununua, lakini hatuwezi kutia bidii kulitafuta neno la Bwana. Mtu anaomba, baba mchungaji, naomba uniombee huyu baba yangu apate kupona, apate kufunguliwa. Ukienda pale hospitalini ukamwombea, ukamwambia na kuongoza sala ya toba, sema maneno haya, tayari sasa umeokoka, Bwana akutangulie. Amen, nashukuru na mimi nisikia furaha, nimeokoka. Alafu akafumba macho akafa. Wale waliokupeleka kwenye maombi wanasema kwa kweli tumesikitika sana. Baada ya kumwombea mgonjwa wetu amekufa, yani tumeumia sana. Sasa bora hata tusingepeleka mchungaji. Yaani tunaenda kumwombea tu anakata roho. Kwa kweli, na Mkristo kama hujui vizuri, hujajiandaa vizuri kisaikolojia, unaanza kusema Bwana Yesu leo umeniaibisha sana. Yaani nimeenda kumwombea mgonjwa, mgonjwa amekufa, umenitia aibu kabisa leo. Sasa hivi watu watanielewaje kweli? Mimi ndio maana sitaki kwenda kuombea watu. Najua nikiombea watu watakufa. Ndugu yangu, ni kwa sababu wewe ni kipofu. Lakini na huyu naye anayekulalamikia naye ni yani, badala ya kumwombea mtu akapona uzima akarudi duniani, bora muombee mtu aende mbinguni akiwa ameokoka. Lakini kwa sababu ya upofu, baadaye washangilie kwamba baba yetu ameenda ameokoka, ameingia mbinguni, jina la Bwana libarikiwe. Mtu anakuja analalamika kwamba hajapona. Anachojua yeye ni kupona kimwili, kupona kiroho ajui. Mtu akishapata neema kwa mwongoza sala ya toba akaenda mbinguni, anaweza kukushukuru. Hata kushukuru atakapoona ule moto unavyowaka na watu wanavyotoa kilio huko upande wa pili, hata kushukuru wewe uliyemfundisha maneno haya, atakosa maneno ya kushukuru sana. Ni sawa na mtu ambaye ametoka kijijini akaajiriwa Ikulu kwa Trump au kwa Magufuli, alafu wewe kijijini kinamuombea arudi, atawaelewa kweli? Jana amemchukua mtu wetu, tunaomba mrudishe huko Magufuli. Huyu alikuwepo kijijini hapa analima mashamba, alikuwa anatusaidia sana, anafuga nguruwe. Sasa tumekosa nguruwe hapa, umrudishe. Akiwasikia anaweza kuja kachoma kijiji kizima kwamba mnamtakia mabaya. Mtu akishaenda mbinguni, nyinyi mkamwombea rudi duniani, anavyowaona nyinyi ni watu wa ajabu. Ameenda ikulu ya mbinguni, mbinguni yuko anaenjoy, alafu wewe baba mrudishe, baba arudi, aje kufanya nini? Yale maombi kama Mungu anayasikia anamrudisha, akifika pale anaweza kufika mbali. Mmenitoa huku mnanileta wapi? Mtu mmoja, mfano mdogo ninapomalizia, alikuwa amelala na mke wake, anaota yuko mahali pazuri, anakula nyama, ana hela, amekumbatia hela, yuko anaenjoy, anacheza. Mke wake akamshtua, we amka. Mwisho akamka, nini wewe ulikuwa unaota? Umenitoa mahali pazuri, umenileta huku tena. Akaanza kumpiga mke wake pale kwamba mletee nuku. Sasa unafikiri zile pilau sasa nitazipataje tena? Ile furaha nitaipataje tena? Umekuja hapa mwenyewe unanisumbua kelele kelele, kule nilikuwa mahali pazuri sana, nimetulia. Sasa angalia umeniamsha hapa. Si unataka kanga, si unataka nini? Hebu nirudishe kule. Hana uwezo wa kufanya nini? Hizo ni ndoto tu. Je, mbinguni? Tukazane twende mbinguni katika jina la Yesu. Hapa uliposimama juu kwa miguu yako. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Uzima, taji ya ushindi, taji ya ushindi. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Oh, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Hapa duniani. Baba, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Sema taji ya uzima, ya uzima, taji ya ushindi. Atanivika Yesu nikifika mbinguni, nitavikwa, nitafutwa machozi. Hey, yeah. Sema taji ya uzima, ya ushindi, ya kufurahia, hey, isiyoharibika, inadumu milele. Atanivika Yesu, atanivika Baba, atanifuta machozi, atanifuta machozi, atasema mwanangu, njoo, njoo, atanivika Yesu, huyu Yesu atanivika, atanifuta machozi, ataondoa hasara zote nilizopitia. Taji ya uzima, oh, Yesu atanivika, oh, Yesu atanivika, oh, sichoki na ng'ang'ana ili nifike kule, nivikwe nini? Nini? Nivikwe taji. Hey, yeah. Sema taji, taji, taji ya Bwana, taji ya ushindi.